Na
Asanteni kwa kuja na niwakaribishe sana wote kwenye event yetu ya tarehe 4 Ijumaa pale Mlimani City. Na vile vile sidhani kama kuna jambo ambalo ni tofauti na yaliyoongelewa. Mambo mengi sana tayari nishaongea karibia kila kitu. Pengine niwakaribishe kama kuna mtu anataka, kuna jambo ambalo halijawa clear kuhusiana na event ya Ijumaa, niko tayari kulielezea, lakini ni kama ambavyo matangazo yanasikika na kama ambavyo matangazo yanaonekana, kila kitu kinaenda hivyo.
Ah,
Sawa.
wao wangeruhusu maswali hata matano, wao ndo waendeshe mchakato.
Mimi nafikiri tuanze kwa waandishi maswali. Na kwa kwanza tunaanza na Jide. Tuanze kwa Jide moja kwa moja. Mtu yule mwenye swali.
Tunaruhusiwa kuuliza swali hata nje ya event?
Nje ya event ni baada.
Yaani tofauti na
Tofauti na event itakuwa baada hapa, itakuwa ni one on one.
Yeah.
Swali ambalo liko nje ya event itakuwa tu kwa sababu yupo hapa muda mrefu. Hapa tuulizia ni kitu ambacho kinaendana na event. Sio lazima ikawa ni event moja kwa moja, lakini kuna chochote lakini tu combine na event kidogo. Mwenye swali jamani.
Yeah, kuhusiana na event, mimi naitwa Edwin kutoka HBTV. Sisi tumekuwa ni sehemu ya watu ambao wanasupport sana kazi zako, lakini pia tunaendelea, ndio maana pia tumefika hapa na tunategemea pia kuwa sehemu ile kama sehemu ya watu ambao wamekuwa wakikusupport sana. Kumekuwa kuna utaratibu ambao mara nyingi kwenye event huwa sio mzuri kwa waandishi wa habari, especially kwenye swala la coverage ya habari. Unakuta tunaishia tu kwenye press kama hizi, lakini kwenye tukio lenyewe huwa tunafeli kuingia ndani, na sio kuingia ndani tu, hata kwenye red carpet ambayo tunaona wenzetu huwa wanacover, sisi huwa tunashindwa. Ukiangalia ni sehemu kubwa sana ya watu ambao huwa wanakusupport. Kwa upande wako umeandaa vipi kwa swala hilo la waandishi wa habari kufanya coverage, ama ndo tutaishia kwenye press kama hizi alafu imetoka?
Hapana, kwenye event hii ya miaka 20 nimeandaa kuwa ndani kuna media ambayo imeshachukua exclusive, kwa hiyo itakuwa sio, lakini wa media zingine zote zinaweza zikaja red carpet na kufanya coverage ya vitu vyote vya muhimu ambavyo vipo kwenye event. Kwa hiyo nitatoa pass maalum na kuna mtu ata contact media zote husika. Pengine nitachukua na majina kutoka hapa Vunja Bei ya media ambazo zimefika, mtapewa tag za kuweza kuingia na kuja kufanya coverage. Lakini kutakuwa na sehemu maalum tu kwa sababu show iko exclusive. Sio kila mtu anaruhusiwa kurekodi na kuirusha kila sehemu, isipokuwa media zitaruhusiwa kuingia na kufanya coverage kwa sehemu fulani ambayo itakuwa imepangwa.
Bebe.
Okay, Lady Jaydee, miaka 20 kwenye game sio kitoto, kwa maana utaitwa kamanda. Ni safari ndefu sana na tunaona wasanii wengi wanapita ups and down mpaka sasa hivi kwenye muziki maelekeo, lakini wewe still upo kwenye muziki. Labda ni kitu gani ambacho unakiona kwa vijana sasa hivi kinawakatisha tamaa, tofauti na wewe ulipambana kwenye game mpaka sasa hivi uko kwenye muziki?
Na vijana wa sasa hivi kwanza niwapongeze kwa sababu sasa hivi naona hawakati tamaa sana, wapo wanaendelea vizuri, isipokuwa kila mmoja huwa ana changamoto anazipitia na mioyo inatofautiana katika kustahimili mambo. Kwa hiyo wanaoshindwa tuwape pole na tuwape moyo, lakini wanaoweza kuendelea tuwapongeze na tuendelee kuwa support.
Okay, labda unaweza ukashare na sisi kipindi chako cha kizuri zaidi kwenye game, kwenye miaka yako 20 ya muziki, kwa kipindi gani na ilikuwaje? And pia muda wako mgumu zaidi kwenye kipindi hicho cha
Vipindi vizuri vipo vingi, kama ambapo kufanya vitu watu wakavipokea vizuri, vipindi vya kushinda awards na vipindi vingine tu ambavyo ni vya neema, na vipindi vibaya vipo pia kama ambavyo vipindi vizuri vipo. Kwa hiyo tunaamka, tunajikunguta, maisha yanaendelea.
Tutoe kidogo. Tuje kwa ladies. Karibu.
Okay, mimi naitwa Feti natokea Clouds TV. Ni kama nitakuwa sijafuta kumbukumbu zangu vizuri, hii anniversary yako ya miaka 20 kwenye tasnia ilikuwa kipindi fulani tunaitangaza ifanyike Dodoma, lakini pia nadhani kuna watu pia ambao hawafahamu kama nini iliishia vipi au Pia tuko Dar es Salaam unatangaza tutafanya Mlimani City. Hii hapa ni yani ni kitu ambacho kinaendelea, like utapita yani mkoa kwa mkoa kusherehekea au
Oh, pole sana. Dodoma ilifanyika na ilifanikiwa sana, na huu ni mwendelezo wa miaka 20, kwa sababu kitu kilichofanya miaka 20 ikatua ikaishia njiani kwa sababu corona iliingia, shughuli zote zikasimama, lakini tulikuwa tushaanza mikoa miwili na sasa hivi ni mwendelezo, tunamalizia na mikoa mingine. Baada ya hapa tutaenda Mwanza na tutaenda Geita.
Mwingine? Bro.
Naam, katika hiyo sherehe ya miaka 20 kutakuwa kuna wasanii gani wengine tofauti na wewe?
Atakuwepo TID, atakuwepo Dogo Kaya, atakuwepo Harmonize, atakuwepo Zuchu, atakuwepo mbaya sana na mimi mwenyewe, na atakuwepo Karin, atakuwepo Maunda Zorro, atakuwepo Mwasiti.
Zuchu.
Nimeshataja. Yeah, ni hao. Wengine nikikumbuka mnaweza kuingia kwenye Instagram page yangu ya LADY JAYDEE. Watu wote wamepostiwa mle ambao watakuwa.
Mwingine jamaa mwenye swali? Swali linahusiana na show.
Ambayo ulikuwa naye unafanya naye kazi tofauti tofauti ni Ray C pia, yani mlikuwa hivi karibu karibu na nini. Ulikuwa unafikiria labda kumshirikisha hata kama yuko mbali ama kwa namna yoyote ile Ray C?
Sasa Ray C hayuko Tanzania, atashiriki vipi na hayuko Tanzania? Hiyo ni ngumu. Na mnaelewa kabisa sasa hivi namna ya kusafiri kwa sababu ya ugonjwa, borders sehemu nyingine hazijawa clear.
Na Skype, yani njia tu yoyote ile ambayo labda tungeona kwamba na yeye kwa namna yoyote ameshiriki. Hujafikiria hivyo?
Sasa sielewi njia ambayo wewe unaitaka ni ipi, lakini ushirikiano wa mawasiliano sisi tunao, ila hawezi kushiriki kwenye jambo hili kwa sababu hayupo Tanzania.
Swali lingine linahusiana na jambo letu la hii show kwa CEO wa Vunja Bei hapo Fred.
Ambayo ulikuwa naye unafanya naye kazi tofauti tofauti ni Ray C pia, yani mlikuwa hivi karibu karibu na nini. Ulikuwa unafikiria labda kumshirikisha hata kama yuko mbali ama kwa namna yoyote ile Ray C?
Sasa Ray C hayuko Tanzania, atashiriki vipi na hayuko Tanzania? Hiyo ni ngumu. Na mnaelewa kabisa sasa hivi namna ya kusafiri kwa sababu ya ugonjwa, borders sehemu nyingine hazijawa clear.
Na Skype, yani njia tu yoyote ile ambayo labda tungeona kwamba na yeye kwa namna yoyote ameshiriki. Hujafikiria hivyo?
Sasa sielewi njia ambayo wewe unaitaka ni ipi, lakini ushirikiano wa mawasiliano sisi tunao, ila hawezi kushiriki kwenye jambo hili kwa sababu hayupo Tanzania.
Swali lingine linahusiana na jambo letu la hii show kwa CEO wa Vunja Bei hapo Fred. Mwenye swali lolote kuhusiana